Baada ya kuaminiwa kulinda lango la Simba kwa dakika 45 kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudan, Aishi Salum Manula alikuwa na kiwango kizuri sana kwa kuchomoa michomo kadhaa na kufanikiwa kuliweka lango la timu yake katika mikono salama. Katika mchezo huo wa kirafiki wa kimataifa uliomalizika kwa sare ya goli 1-1, goli la Simba likiwa limefungwa na Lionel Ateba. Simba ilicheza vizuri kabla ya kipindi cha pili mambo kuwa magumu kwao, na hii ni kutokana na mabadiliko yaliyofanywa na kocha wa timu hiyo Fadlu Davids. Mchambuzi wa soka nchini Farhan Kihamu ametoa sifa kede kede kwa nyanda hilo la viwango hapa nchini Tanzania ambalo lilikuwa nje kwa muda mrefu, hali iliyopelekea mashabiki wengi kuwa na wasiwasi na kiwango chake pindi atakaporejea uwanjani. Farhani kupitia andiko lake kwenye mitandao ya kijamii amediriki kusema ya kwamba hana shaka kabisa na kipa huyo tangu siku ya kwanza, na mara zote huwa anasema Bongo vipaji ni vingi sana, ila vinakufa kwa sababu watu wanakinai. Watu huchoka tu kumtazama mtu kwenye ubora wake, wanahitaji kumwona mtu mwingine, na kiasili binadamu yoyote huchukia mwendelezo wa ubora. Mchambuzi huyo alienda mbali zaidi na kusema simulizi ya Aish haina tofauti na ile ya Juma Kaseja Juma. Wananzengo alimchoka, ila Juma aliendelea kukiwasha mpaka akaitwa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, wakati huo akikipiga na klabu ya Kino Boys KMC na akaenda kulibeba taifa kule Nairobi, Kenya. Jamaa aliendelea kuonyesha uwezo wake mkubwa tu, ila watu walikuwa wameshamkinai. Ea Manula, ukweli ni kwamba viongozi wa Simba hawakutaka kuruhusu uondoke kwa sababu wanatambua uwezo wako, wanatambua ni nini kipo kwenye gloves zako. Asante kwa kutokata tamaa. Ulipotoka ni mbali sana na wengi wanakutazama kama mfano. Wewe ni icon ya vijana wengi ambao wanatamani kuwa kama wewe. Kwa mujibu wa katibu ni kwamba kutoka bonde la mto Luhombero huko Ulanga mpaka bonde la mto Kilombero Mkamba, wameheshimu mikono yako na kutambua kipaji chako. Ukiona umechoka kushinda kwa ajili yako, basi vaa jezi, nenda ukashinde kwa ajili ya maelfu ya watu ambao wapo proud kukuita homeboy. Respect Aishi Salum Manula. Pokea maua yako kutoka kwa kijana anayepigania nembo ya mji kasoro bahari Morogoro. Wazungu walisema form is temporary but class is permanent. Ndicho alichokidhihirisha Tanzania One Aishi Salum Manula dhidi ya Al Hilal pale katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Swali ni je, Aishi Salum Manula kwa kiwango alichokionyesha kwenye mchezo wa kirafiki wa kimataifa ataongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa au tusubiri hadi wakati mwingine? Mimi ni Agustino Magesa.